Yao aliingia saluni akamwambia, wewe kinyozi usinicheleweshe. Kachukua kopo kajipaka katoka. Mwambia nina kazi ya kwenda kuwapambania wananchi. Djigui Diarra hakuna kuchelewa. Kachukua na yeye kaweka. Master Key Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, mwamba kweli kweli, naye akapiga bleach yake. Hivi ninavyozungumza na nyie, tayari kuna wachezaji wengine wameshapaka bleach, ila sitawataja hapa, nataka tufanye surprise baadaye, mtaona picha zao. Wamepaka bleach asubuhi ya leo. Wameniambia mwenyekiti, kesho wakija walau Benjamin Mkapa, kuanzia golini namba 11 mpaka jukwaani ni bleach kwenda mbele. Wanangu mliopaka bleach pigieni makofi. Sasa hiyo tumefanya mahususi kwa ajili ya kumsindikiza na kumheshimisha profesa wa mpira Pacome Zouzoua. Makofi mengi kwa profesa. Hapa tunamzungumzia mchezaji ambaye mpaka sasa hivi ana magoli 3 kwenye michuano ya kimataifa. Kule Champions League ana magoli 3. Na tumewambia ndugu zetu, mwenye anayeongoza ana goli 4, Sankara Karamoko ameshauzwa Ulaya huko. Kwa hiyo kama Sankara ameondoka, nani anaongoza? Nani anaongoza? Iwe wanataka hawataki, Pacome kwa waliobakia ndio ana magoli mengi kuliko wowote wale. Profesa wa mpira, makofi kwa profesa wa mpira. Tulianza kumheshimisha Maxi Mpia Nzengeli, tukaja Stephane Aziz Ki, tukaja kwa mwanajeshi beki la Afcon Ibrahim Bacca kwenye Baka Day, tukaenda kumpa maua bosi wetu GSM Day, tumerudi kwa Pacome. Niwaombe mashabiki wa Young Africans, kama kuna kitu wachezaji wanakifurahia mno ni sisi kujitokeza kwa wingi Benjamin Mkapa katika siku muhimu kuwashangilia. Kesho nimewaambia sio mechi, kesho ni vita. Kesho imeshatoka kwenye level ya mechi. Mechi wanacheza timu nyingine. Sisi Yanga kesho ni vita. Na kwenye vita hakuna kucheka cheka. Na ndio maana nikamwambia rais na kuomba kesho tusiwe na DJ, tusiwe na msanii. Burudani tutaipeleka wenyewe wana Yanga, mtaruka mule ndani mwanzo mwisho. Kwa hii vita ili tuishinde lazima tuwe kwa wingi Benjamin Mkapa. Leo nimetoka kuwakumbusha asubuhi mechi ya Yanga na Mazembe. Mnaikumbuka ile mechi? Mnaikumbuka mechi ya Yanga na Mazembe? Dakika 15 mtu shachukua kamba mbili. Ilitokana na nguvu kubwa ambayo tuliingia nayo, tukaenda kuwashangilia wachezaji. Tukairudia hiyo kesho, Mungu akijalia. Mnakwenda kuirudia kesho, ndio? Tukairudie kesho. Sasa hivi tayari tiketi za VIP A zimeshamalizika. Tiketi za VIP B zimebakia kidogo sana. Tiketi ambazo bado ni tiketi za mzunguko, ambazo kwa kiasi kikubwa sisi ambao tuko hapa ndio wanunuzi wa hizo tiketi. Tumekuja na watu wa kuuza tiketi. Nikitoka hapa nimewaomba ndugu zangu wa Azam, mtakwenda kukatisha mwenyewe tiketi pale live. Kwa nawaomba ambao mko tayari tukate tiketi leo, Afrika ione kwamba tumehamasika, sio tu kwenye kuiteka mitaa, lakini pia tumehamasika kwenye kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa hapo kesho. Uwanja si mnajaa kesho wananchi? Uwanja si mnajaa? Mimi nawaamini sana, hamjawahi kuniangusha na naamini kesho pia hamtatuangusha pale Benjamin Mkapa, tutakwenda kujaa. Mimi nawaahidi kwa niaba ya wachezaji wetu, wamenihakikishia sisi tukijaa Benjamin Mkapa, sisi tukijaa Benjamin Mkapa, Mwarabu kesho anakufa na sisi tunafurahi. Hii hamasa ambayo tunaifanya sasa hivi, hii hamasa ambayo tunaifanya sasa hivi wameiona. Hii hamasa ambayo tunaifanya sasa hivi wachezaji wameiona Na wamehamasika kwenda kupambana kesho tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo niwaombe, sababu pekee itakufanya ubaki nyumbani kesho ni maradhi. Uwe unaumwa, uko hospitali, huwezi kutembea, ndo uko. Ni siku muhimu kwa sababu kesho tunakwenda kuitafuta rekodi ya kwenda robo fainali. Nimeona wachambuzi wengi wasiojua mpira wanachambua Yanga, wanasema zimebaki pointi 4 sisi twende robo fainali. Hawa hawajui mpira. Ukweli ni kwamba zimebaki pointi 3 na magoli 4 Yanga iende robo fainali. Yaani maana yake tukishinda goli 4 kesho, tukishinda goli kuanzia 4 kesho, maana yake Yanga moja kwa moja imekwenda wapi? Robo fainali. Tukienda Misri, pressure ya kufuzu inakuwa tumeshaimaliza. Kwa hiyo kesho ni siku muhimu kwa klabu yetu kwenda robo fainali. Sisi tunaposema goli kuanzia 4 tunaamini inawezekana. Uongo kweli? Uongo kweli? Msimu huu peke yake kuna timu 7 tumeshazipa mkono, timu 7. Nitataja moja baada ya nyingine. Kuna timu 7 tumeshazipa mkono msimu huu. Tunapozungumza tuna uwezo wa kumpiga nyingi Mwarabu kesho. Wao jamaa zao, wake zao na watoto wanajua huu ni ukweli. Yanga hawatanii. Wa kwanza tulimgonga 5 Asas kwenye michuano ya kimataifa, mnakumbuka? Sasa ninapotaja timu jina, nyie naomba muitikie kwa mikono kuwa juu, yaani ujumbe ufike. Tulianza na Asas akamchukua mkono. Mnamkumbuka Asas? Mnamkumbuka Asas? Tukatoka tukamfuata KMC akachukua 5. Mnamkumbuka KMC? Baada ya KMC wakaja maafande wa JKT na wao wakachukua 5. Wakachukua. Tukatoka hapo tukavuka maji, tukasema hii huduma isiishie bara, iende na visiwani. Kule kuna timu inaitwa Jamhuri, nayo ikaichanganya ikachukua ngapi? Ngapi? Tukarudi hapa, kuna kombe likaanza linaitwa kombe la Azam. Tukasema huku nako ujumbe ufike. Ikaja timu inaitwa Housing ikachukua ngapi? Ngapi? Hatujakaa vizuri, kuna maafande wengine wa polisi wakatiza mbele na wao wakachukua ngapi? Ngapi? Sasa huyo ni wa sita. Wa saba. Wa saba. Wa saba. Wa saba. Alikuwa anachonga sana, akagomaja sana, akajichanganya Novemba 5. Mai wetu akachukua ngapi? Mai wetu akachukua ngapi? Naomba kwa sauti ya juu tumwambie Mai tumekumisi sana. Mai tumekumisi sana. Turudie Mai. Mai. Tumpige mabusu Mai wetu. Tena wa pili, tena wa nne, tena wa tano, tena Mai tumekumisi sana. Hiyo ilikuwa timu ya 7 kuchezea kiganja msimu huu. Kwa hiyo tukiwaambia tuna uwezo wa kumpiga mtu goli kuanzia 4 kuendelea, tungekuwa hatujafanya hivyo, wabwekaji wako wengi wangeanza kubweka, Yanga waongo. Lakini si unaona mji umetulia, wanajua tunaiweza hiyo kazi na tuliwafanyia wao. Kwa hiyo Mwarabu naamini waliompokea wameshampa na salamu. Yanga anatafuta ushindi mkubwa kwako, na inshallah tutaupata ushindi mkubwa kesho pale Benjamin Mkapa. Mkiona mchezaji mbishi mgumu, jeshi yao yao, amekwenda saluni kupaka bleach, mjue kesho kazi ipo. Yao aliingia saluni akamwambia, wewe kinyozi usinicheleweshe. Kachukua kopo kajipaka katoka. Mwambia nina kazi ya kwenda kuwapambania wananchi. Djigui Diarra hakuna kuchelewa.
kachukua na yeye kaweka. Master Key Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, mwamba kweli kweli, naye akapiga bleach yake. Hivi ninavyozungumza na nyie, tayari kuna wachezaji wengine wameshapaka bleach, ila sitawataja hapa, nataka tufanye surprise baadaye, mtaona picha zao. Wamepaka bleach asubuhi ya leo. Wameniambia mwenyekiti, kesho wakija walau Benjamin Mkapa, kuanzia golini namba 11 mpaka jukwaani ni bleach kwenda mbele. Wanangu mliopaka bleach pigieni makofi. Sasa hiyo tumefanya mahususi kwa ajili ya kumsindikiza na kumheshimisha profesa wa mpira Pacome Zouzoua. Makofi mengi kwa profesa. Hapa tunamzungumzia mchezaji ambaye mpaka sasa hivi ana magoli 3 kwenye michuano ya kimataifa. Kule Champions League ana magoli 3. Na tumewambia ndugu zetu, mwenye anayeongoza ana goli 4, Sankara Karamoko ameshauzwa Ulaya huko. Kwa hiyo kama Sankara ameondoka, nani anaongoza? Nani anaongoza? Iwe wanataka hawataki, Pacome kwa waliobakia ndio ana magoli mengi kuliko wowote wale. Profesa wa mpira, makofi kwa profesa wa mpira. Tulianza kumheshimisha Maxi Mpia Nzengeli, tukaja Stephane Aziz Ki, tukaja kwa mwanajeshi beki la Afcon Ibrahim Bacca kwenye Baka Day, tukaenda kumpa maua bosi wetu GSM Day, tumerudi kwa Pacome. Niwaombe mashabiki wa Young Africans, kama kuna kitu wachezaji wanakifurahia mno ni sisi kujitokeza kwa wingi Benjamin Mkapa katika siku muhimu kuwashangilia. Kesho nimewaambia sio mechi, kesho ni vita. Kesho imeshatoka kwenye level ya mechi. Mechi wanacheza timu nyingine. Sisi Yanga kesho ni vita. Na kwenye vita hakuna kucheka cheka. Na ndio maana nikamwambia rais na kuomba kesho tusiwe na DJ, tusiwe na msanii. Burudani tutaipeleka wenyewe wana Yanga, mtaruka mule ndani mwanzo mwisho. Kwa hii vita ili tuishinde lazima tuwe kwa wingi Benjamin Mkapa. Leo nimetoka kuwakumbusha asubuhi mechi ya Yanga na Mazembe. Mnaikumbuka ile mechi? Mnaikumbuka mechi ya Yanga na Mazembe? Dakika 15 mtu shachukua kamba mbili. Ilitokana na nguvu kubwa ambayo tuliingia nayo, tukaenda kuwashangilia wachezaji. Tukairudia hiyo kesho, Mungu akijalia. Mnakwenda kuirudia kesho, ndio? Tukairudie kesho. Sasa hivi tayari tiketi za VIP A zimeshamalizika. Tiketi za VIP B zimebakia kidogo sana. Tiketi ambazo bado ni tiketi za mzunguko, ambazo kwa kiasi kikubwa sisi ambao tuko hapa ndio wanunuzi wa hizo tiketi. Tumekuja na watu wa kuuza tiketi. Nikitoka hapa nimewaomba ndugu zangu wa Azam, mtakwenda kukatisha mwenyewe tiketi pale live. Kwa nawaomba ambao mko tayari tukate tiketi leo, Afrika ione kwamba tumehamasika, sio tu kwenye kuiteka mitaa, lakini pia tumehamasika kwenye kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa hapo kesho. Uwanja si unajaa kesho wananchi? Uwanja si unajaa? Mimi nawaamini sana, hamjawahi kuniangusha na naamini kesho pia hamtatuangusha pale Benjamin Mkapa, tutakwenda kujaa. Mimi nawaahidi kwa niaba ya wachezaji wetu, wamenihakikishia sisi tukijaa Benjamin Mkapa, sisi tukijaa Benjamin Mkapa, Mwarabu kesho anakufa na sisi tunafurahi. Hii hamasa ambayo tunaifanya sasa hivi, hii hamasa ambayo tunaifanya sasa hivi wameiona.